Jopo la BBI. Jeff Kirui na maelezo zaidi.
Siasa za kufanyia katiba marekebisho zinachacha kila uchao. Raila Odinga akisema ripoti ya jopo kuhusu maridhiano kati yake na Rais Uhuru Kenyatta almaarufu BBI inatarajiwa kuwasilishwa kwao mapema mwezi Septemba.
One of the things that comes from unity is for us to be able to sit together as Kenyans and say, let us look at those laws that govern us. Which are those laws that are good for all of us? Which are those laws that are not good for us as a country? And let us rectify them.
Hiyo ripoti ikitoka tutachapisha, alafu Wakenya wataangalia, alafu watatoa maoni yao, ndio baadaye tutaenda kwa mambo ya referendums.
Odinga amesema safari ya kuandaa kura ya maamuzi imeng'oa nanga, akitoa onyo kwa wapinzani wa BBI kwamba mawimbi ya kubadilisha katiba yamepata kasi.
Inatoka mashariki kuelekea magharibi, kaskazini kuelekea kusini. Itachukua takataka yote ya Tangatanga na kupeleka baharini.
Semi za Odinga zikiwapandisha mori wafuasi wa naibu rais William Ruto. Ruto tayari amejitokeza waziwazi kupinga pendekezo lolote la kufanyia katiba mabadiliko kupitia kura ya maamuzi.
Building bridges was to bring people together, not to divide people further. Statements that were made by Honorable Raila Odinga yesterday are very, very unfortunate. It will divide the country further. It has already set a pace, it has already set a tone and direction from different quarters, because it's already hit a particular group as Tangatanga, and to the effect of saying that they will be swept aside.
Mapendekezo mawili yamejitokeza sasa, yote yanalenga mabadiliko. Pendekezo la BBI ambalo wanajopo wanaendelea kuandaa ripoti itakayoarifu suala la kura ya maamuzi, na lile la Ekuru Aukot la punguza mizigo ambalo sasa limewasilishwa kwa kaunti zote kwa wawakilishi wa wodi kujadili na kupiga kura ya kuidhinisha au kupinga mswada huo. Pendekezo la BBI limedokezwa kulenga kuongeza nafasi za uongozi kwenye upeo wa juu kwa kurejesha wadhifa wa waziri mkuu atakayesaidiwa na manaibu wawili. Punguza mizigo kama ilivyo jina, ikinuia kupunguza idadi ya wabunge kutoka 416 hadi 147 na kubadilisha muhula wa rais kuwa muhula mmoja wa miaka 7. Upande wa naibu rais ukipinga juhudi zozote zinazolenga kuongeza nafasi za uongozi.
We are getting into a situation where individuals just want to make offices for themselves, or we are changing sections of the constitution to accommodate particular individuals and create offices and power for other individuals at the expense of the people of this country.
Mnataka turudi tena twende tuseme sijui nani hakupata kiti gani, ati kwa sababu huyu hakupata hii tutengenezee kiti moto, sijui mwingine tutengenezee kiti gani.
Jeff Kirui, KTN News.